Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Nani?
Naitwa Abel Joseph Mwananjili.
Abel Joseph Mwananjili.
Yes, Mwananjili, Mwananjili boy.
Naona wewe kuanzia juu mpaka chini ni Dying Africans.
Paka simu dada.
We.
Paka au nivue na kuvua.
Usivue, usivue, inatosha.
Asante, asante. Ndio dada.
Nataka uniambie mchezo wa leo umeonaje?
Mchezo wa leo kwa kweli refari ametuharibia mpira. Yaani ameharibu kwa kweli.
Refa ameharibu mpira.
Ndio, kwa upande wa mashabiki ametuvunja moyo, kwa upande wa benchi la ufundi ametuvunja moyo. Kwa kifupi kocha.
Sasa wewe umevunjika moyo kama nani? Kwa sababu alikuwa anacheza Namungo na Simba.
Asante. Mimi navunjika moyo kwa sababu kwanza nafanyia kazi huku kusini. Maana yake ni moja ya watu ambao ni southern killer, wauaji wa nini? Wa kusini. Sasa mimi nimefurahia Namungo kucheza au kuwa shabiki wa Namungo kwa siku ya leo kwa sababu mimi kushindwa kwa Simba ni furaha kwangu. Yaani kushindwa kwa mtani ni furaha yangu. Lakini pamoja tu na kushinda hizi goli tatu, ikiwa ni penalty zote mbili za kubebwa, ikiwa ni tena goli la tatu lile la offside kabisa, yani touchline kabisa inaonyesha kabisa pale kuna offside, lakini kwa sababu kulikuwa kitu ndani yake, basi ndo nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Kwa hiyo bwana, acha tu wabebwe ili angalau wanukie nukie kidogo katika hatua ya nini ya klabu bingwa. Maana hapo Simba anachofuatilia ni kuwa nafasi ya pili au ya tatu kwenda klabu bingwa. Na pale Yanga.
Sio kubeba ubingwa?
Simba hawezi kubeba, nakwambia dada yangu, nitakupa namba yangu ya simu.
Ah, wewe unaisha wewe. Unaisha wewe.
Simba akibeba ubingwa 5,000 dada nakutumia.
Unaisha.
5,000.
5,000. Chukua namba yangu ya simu sasa hivi. Kabisa kabisa Simba hawezi kubeba ubingwa kwa sababu ifuatavyo. Marefali anacheza nao mapema. Yaani anacheza nao karata. Anawapa vihela hela, oya bwana. Dogo akizengua lima kadi nyekundu, dogo akizengua weka kati.
Umewahi kukutana nao tukio kama hilo kwani? Kuthibitisha hilo la referee kupangwa.
La kufanyeje? Dada wewe mpira.
Hizo karata unazozisema zinachangisha
Asante sana, asante sana kwa kuni. Dada, mpira ni mchezo wa wazi. Unaona kabisa refari anavyopiga filimbi mara kwa mara kati. Wapi kati kwa simu.
kwamba leo madhambi ya kufanyika,
Mazambi yamefanyika, lakini sasa yamezidi sana kwa nani? Kwa Namungo. Kwa nini Namungo tu mazambi kila mara?
sababu wao ndio walikuwa na pressure.
Pressure, sisi hatukuwa na pressure, ndio maana tuliingia mchezo wa kulinda. Mwenye pressure ni yule ambaye anashambulia, ndio mwenye pressure dada yangu katika mchezo. Kwa hiyo sisi tuliingia kwa mchezo wa kulinda.
Anayekimbia na anayekimbizwa, nani ana pressure zaidi?
Anayekimbia ndo ambaye ana pressure. Mimi ninayekimbizwa sina pressure. Ndio maana Namungo unaona tujapani pamoja na kulima kadi nyekundu. Hatujapani, tumelinda angalau kusiwe na magoli mengi. Maana pale tungefunguka tu dada yangu pale. It means tungegongwa hata 7.
Unavyowaona Simba wanavyozidi kusogea kwenye nafasi yao ya juu pale, kwa sababu kuna mchezo mmoja bado wao hawajacheza, haiwapi pressure kwa namna yoyote nyie?
Kwa sisi kama Yanga ambao tulishazoea kuchukua kikombe hicho hakuna. Hatuna pressure yote dada yangu. Kwa sababu Simba hata akiwa nafasi ya pili sisi hatuna pressure kwa. Umenielewa dada yangu? Kwa hiyo sisi hatuna pressure yoyote kwa sababu kikombe ni cha kwetu. Kikombe ni cha kwetu ever and ever, ila refari wa Bongo waache kubeba. Bebe ni bebe ni bebe.
Kwa maana hiyo sasa mnatarajia kwenda kuwalipia kisasi Namungo kwenye mchezo?
Ndio. Baba. Tarehe 8 dada yangu, tarehe 8 magoli 8 kama ilivyo tarehe. Nakwambia. Yaani tarehe 8 kama unakumbuka tarehe 5 mwezi wa 11 vilikuwa viboko vingapi? 5 na kamoja katuchapa. Ila sasa awamu hii 8 na hatuwapi hata goli moja, ni 8-0 A E I O. Simba anatoka nayo.
Shukrani.
Asante sana dada yangu.